Mtazamaji wa Lokoma TV, bado tuko maeneo ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tunamwona shabiki mwingine wa klabu ya Simba akiwa na bango kubwa ambalo linasomeka kwa Simba hii tusipofika nusu fainali klabu bingwa nipewe sumu nife. Bwana mkali, jina lako nani?
Bwana, miko majina anaitwa Boy Sanjogo, wengi wanapenda kuniita Jogoo Akshua, ni msemaji wa mashabiki wilaya Ilala.
Bwana, huu ujumbe ni wa Ilala, ujumbe ni wa kwako?
Ujumbe ni wa Ilala nzima hii.
Kwa Ilala itakunywa sumu msipofika nusu fainali yote.
Kaka, hata kama ni wewe unaonana una klamo nusu finali uioni? Huyo Chama mwenyewe ambao msimu umesha alikuwa tegemezi, msimu huu atokea benchi, nusu finali ufiki kaka.
Chama anatokea benchi.
Chama atokea benchi, Mbavu Kibu, Mbavu Miquissone, namba 10 Onana. Saido na Chama wazee wenzetu wanakaa na kocha washauriana, aingie nani pale? Mohamed Musa aingie nani? So poa mjomba.
Chama anakaa benchi.
Chama atokea benchi msimu huu hautoamini. Kikosi ni kipana kile. Tuna vikosi kama vinne vitano.
Kaka unakufuru. Chama huyu ambaye alitolewa na Mbeya City mkada kumla nyama Robertinho.
Chama msimu huu atokea benchi. Sasa kaka, msimu huu tumejipanga, tuna kikosi kipana, tuna michuano mingi. Tuna Super League, tuna ligi, tuna FA, yani kiufupi michuano ni mingi. Ndio maana tumesajili kikosi kipana kwa maana hiyo. Chama msimu huu kuna mechi za kucheza Chama, kuna mechi za Onana. Ndio maana kama unavyoona pre-season kule tumecheza mechi za kirafiki siku mbili, mechi moja. Asubuhi wamecheza wengine, jioni wengine. Hawajirudii.
Kwa hiyo kikosi cha Simba kitakuwaje? Hebu nipangie ikiwa Chama hayumo.
Ikiwa Chama hayupo. Naanzia mbele. Naanzia mbele, mbele kuna Baleke juu. Mbavu ya pembeni anakaa Kibu, mbavu ya huku anakaa Miquissone. Namba 10 anakaa Andrew Esomba Onana. Namba 8 na 6 pale anakaa Mzamiru na Ngoma. Njoo nyuma kwenye ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko anakaa Che Fondoh Malone, beki wa mpira, na Enoki Enonga Baka Varane. Acha kabisa. Yaani ukikaa watu hao pale nyuma, wewe goalkeeper Ali Salim hata jifunge kitambaa usoni anadaka tu. Yaani hata kipofu anadaka. Pale nyuma Che Malone na Inonga Baka, ukuta wa Yeriko. Nyuma hata goalkeeper wa kipofu. Ndio maana vipi blaza, tumesajili kipa wa Kibrazili. Amedumu wiki hii. Amedumu wiki hii. Uliza kwa nini?
Kwa nini?
Yule kipa tumesajili, baadaye tukakaa kama benchi la ufundi. Tukajiuliza, kwenye kiungo na Mzamiru na Ngoma, beki una Inonga na Che Malone, goalkeeper kijeni wa nini? Huyo mshambuliaji anapita wapi? Ukuta wa Yeriko hamna njia ya kupita. Kwa tukaona kwa ukuta huu hata Manula na magongo yake pale anadaka. Goalkeeper wa Brazil nenda nyumbani, alisalimu atadaka, kajifunga kitambaa usoni. Hivi.
Kwa hiyo kwa timu yako hiyo tayari ubingwa hii nusu fainali kama kawa.
Kaka, nusu hapa sasa hivi mimi ni nusu finali au finali kabisa. Kibongo bongo hapa sina mpinzani. Ni hivyo sheria iruhusu. Lakini kama sheria zingeruhusu, ligi hii kaka mimi ningeomba niame, nikacheze Misri na kina Al Ahly, niende Mamelodi pale South Africa nicheze ligi ya South au Morocco na kina Farabati.
Bingwa si Yanga mtetezi hapa.
Kaka, msimu huo nilikuwa na stress zangu kibao, nilikuwa nishapoteza kina Miquissone, wakina Chama ndio wamerudi, hawako katika mfumo umeona. Kwa kikosi hichi ambacho niko nacho, kama inawezekana TFF hizi timu ndogo ndogo kama Mashujaa Kitayosi ya Tabora ile, kama inawezekana watupe pointi 3, maana tutafanya kiama. TFF watasema tumepanga matokeo goli 20, 28, 30.
Mkitoka leo na Power Dynamos Tanga, ambako huko kuna Singida, kuna Azam, kuna wenzenu Yanga.
Manake kwanza nicheke. Asumani. Kaka, kule Tanga sasa hivi kocha wangu na benchi la ufundi wanajipanga kwa ajili ya kucheza finali. Tushafuzu pale.
Alikiba.
Tushafuzu pale.
Bwana Alikiba mnyama huyo ukamia tu kafuata maokoto.
Kaka, acha niongee ukweli kwanza.
Nasema maokoto.
Ngoja niongee kwanza. Hamna kaka. Bwana King Kiba kiukweli mimi, kiukweli nilikuwa sijai kumuelewa toka anaanza muziki. Ni ngoma hii ya Cinderella, ila kwa ngoma ile unyama. Kuanzia leo mshabiki yake Kiba na jezi mpya naenda kununua. Naandika jina la Kiba, ameua. Unyama ni mwingi mnyama.
Kiba sio mwananchi.
Kiba.
Sio mwananchi.
Kiba kaua. Kiba kaua.
Mnyama mwingi.
Kiba ni unyama ni mwingi. Kaka, ngoma umesikia hujasikia? Nzuri mbaya, ongea wewe, acha unafiki. Nzuri mbaya.
Wewe nakusiza njibie wewe.
Bwa ile goma, acha.
Kwa hiyo lile la Mondi lile.
Goma gani?
Lile la Simba la kwa Mondi akashuka nalo na helicopter hapa.
Goma lile? Silikumbuki. Wewe unalikumbuka?
Wewe ndo mwenye Simba yako. Kama ukupigwa kwenye Simba mimi niseme nini?
Tuongelee mambo ya nyuma, katuongelea leo.
Okay. Leo ni Alikiba.
Tuongelea leo. Leo ni King Kiba, hapa Mama Samia, hapa King Kiba, hapa Luis Jose Miquissone ambao hajawahi muona unamuona tena kwa kiingilio kile kile kaka. Mungu akupe nini?
Nataka kupasua uwanja wazee wangu.
Bwana.
Sana wanangu, asante sana.
Bwana Boy Sanjogo, Jogoo Akshua, msemaji wa mashabiki kanda Ilala.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.